Are you sure?
Absolutely. I might not be the most experienced politician, but at least with this about 12, 13 years, I can tell you.
Kwa hivyo wewe ulimpigia kura ya kumuondoa kwa Senate?
Ah, tena kwa speed.
Kwa nini?
Kwa sababu
Kwa nini ulishawishika kivipi?
Mimi sikushawishika. Mimi ni mtu nimefanya kazi, I mean, sisi ni watu wamefanya kazi kwa hii serikali. And I want to agree with the wise saying that you cannot teach an old dog new tricks. Ni ukweli. Hata ukiangalia zaidi kwa matumishi ya Riggy G. Riggy G akisema pale anasema Moi alitukalia 25 years. Yeye alikuwa DO ya nani? Let us not go far. Alikuwa DO ya nani? Number two, wewe unajua hiyo kura ya deputy, hiyo deputy president position was a position that was discussed by members of parliament. Kura ilipigwa. The highest votes Riggy G alipata ni tatu. The only person who stood with Riggy G is the president, William Ruto.
Lakini inasemekana alitoa coins. Alitoa ati alitoa Murangi.
Sasa unajua acha nikuulize Nderitu.
Ama ni uongo?
If you are saying Uhuru Kenyatta amefungia pesa yangu yote, ulikuwa na pesa nyingine ulikuwa unaenda kutoa wapi? Na Uhuru ndio alikuwa kwa serikali. Ni kama Matiang'i nimeona juzi akisema, oh, ati Kenya imewekwa kwenye grey list. Ati kuna watu ya wash wash who will launder themselves into offices in the election of 2020. Who was the cabinet secretary for Interior?
So impeachment ilileta bad blood between the Kalenjins and Kikuyus.
No.
Kwa busa,
In fact, what Kenyans must understand, impeachment ya Rigathi Gachagua was on his person as Rigathi Gachagua and on his performance of the duties of the office of the deputy president. Let me ask you, tell me one time, only one instance, where Riggy G expounded on government policy.
If impeachment imeletwa tena kwa Senate, unaweza kumpigia in support?
None? In fact, if there was a way to make it permanent, I will do it a second time on a more permanent manner. We are not short of leaders in this country.
But it was not personal.
There's nothing personal. Let me tell you, Nderitu, we have a country to take care. When you sit there at your comfort, just remember that you will go home. The home you will go, you must conceptualize in your mind. Do I want to go to a home where there is peace, where there is infrastructure, where there are services, or I want to go to a home of turmoil and chaos? It is not possible. That's why I'm telling you. If you bring Riggy G here, we are going to first discuss and agree the amount of the truth he wants us to share with Kenyans.
So hiyo hiyo nitaita Mike tutengeneza.
And one of the things is this. When the government was formed, he was so much into hii watu walikuwa watu ya Uhuru watolewe. My friend, if you have been in politics, civil servants serve the government of the day. They don't have orders of their own. And that is why the president every time will issue what we call executive order. Kazi yangu mimi kama rais kwa muhula wangu nataka ipangwe hivi, nataka ifanywe hivi. Civil servants have no capacity to tell the president you cannot do it. Sasa wewe ni mtangazaji, sasa umeni interview hapa, tomorrow niseme wewe ukuje kufutwa kazi kwa sababu lete Mandago hapa. Vile alikuwa anasema ati wale musicians walienda sijui kuimba wapi, sijui walikuwa kwa Kindiki ama walikuwa kwa nani, ati msisikize wimbo wao. My friend, mwanamuziki ni kama wakili. Sasa tunaweza pigana na wewe, ule alikuwa wakili wangu, kesho anakuwa wakili wako. Why? Wako kwa kazi. They don't care. If.